Miongoni mwa vitu ambavyo tumebarikiwa sana nchini Tanzania ni rasilimali ya madini, ambapo bila udhibiti basi rasilimali hizi huwaga zinapotea potea tu. Sasa kwa kuliona hilo, Wizara ya Madini kipindi hiko mwaka 2008 ilikuwa Wizara ya Nishati na Madini, ikaonelea iunde TEITI. Hii TEITI ni ipo kwa ajili ya kufanya uhamasishaji wa uwajibikaji, lakini pia kuangazia uhamasishaji na uwazi katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia. Kwa hiyo hawa ni kama askari wa rasilimali zetu. Tunaenda kuzungumza nao kujua tangu mwaka 2008 mpaka wakati huu ambapo tayari ripoti 13 zimetoka, nini hasa kipo, nini hasa kimelinda, nini hasa Tanzania inafaidika kupitia uwepo wao.
Joseph Kumburu ni meneja katika kitengo cha uwazi na uwajibikaji kwenye taasisi ambayo inaitwa Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji katika Rasilimali za Madini, Mafuta na Gesi Asilia. Kwa Kiingereza wanasema Tanzania Extractive Industry Transparency Initiative. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 2008 ikiwa chini ya Wizara ya Nishati na Madini, na taasisi hii ni moja ya mwanachama kwenye taasisi ya kimataifa ambayo inaitwa Extractive Industry Transparency Initiative, makao makuu yako Norway. Taasisi hii ina wanachama karibia 57 duniani, akiwemo Tanzania ambaye alijiunga mwaka 2008. Baada ya kuanzishwa kwa taasisi hii, lengo lake kubwa kwa taasisi hii ni kuangalia ulinganishi wa mapato na matumizi kwenye wadau wote au wanaojihusisha tasnia ya madini, yaani makampuni ya madini, makampuni yanayofanya utafiti kwenye mafuta na gesi na madini vile vile, makampuni yanayojihusisha na masuala ya gesi, kwa hiyo pamoja na wachimbaji wadogo au wadau wengine wanaojihusisha na shughuli zote za madini. Kazi kubwa ya taasisi hii kwanza ni kuangalia mapato yanayopatikana kwenye zile kampuni. Tuchukulie mfano, kuna makampuni makubwa ya madini au ya gesi na mafuta. Yale makampuni yote huwa yanapolipa kodi serikalini. Baada ya kulipa, taasisi hii kazi yake kubwa ni kwenda kuchukua zile transaction zote ambazo wamelipa serikalini. Tunakwenda tena serikalini, tunaangalia, tunafanya ulinganishi kuangalia, je, kilicholipwa kiko sahihi? Kwa sababu kumekuwa na wananchi wanalalamika wapewe taarifa kwenye sekta hizi. Kwa hiyo serikali imeamua kwamba hii taasisi yetu ndio hiyo inatoa taarifa kwa wananchi sasa. Kwa hiyo ikishakusanya zile taarifa zote, mikataba, masuala ya mazingira, masuala sijui ya ajira, yote yapo kwenye hii taasisi. Tukishachukua taarifa tunazitoa kwa wananchi. Kwa mfano, tangu imeanzishwa mpaka sasa imetoa taarifa 13. Hizo taarifa zinakuwa zimejumuisha masuala ya mazingira, masuala ya mapato, masuala ya matumizi, masuala mengine yote ya masuala ya kijamii, wanaita low content, masuala ya CSR, yale yote tunayakusanya, tunafanya ulinganishi alichokitoa serikalini, alichokitoa kwa wananchi, basi lazima wananchi tuwarudishie taarifa. Wadau wetu ni kina nani? Kama tulivyosema, ni makampuni makubwa ya madini, makampuni makubwa yaliyo kwenye gesi, makampuni makubwa yaliyo kwenye mafuta, bado vile vile kuna wale watoa huduma kwenye hayo maeneo. Lakini tunaenda mbali zaidi, wadau wengine, TRA ni mdau wetu, kwa sababu na yeye analipwa mapato na wale watu. Tume ya Madini ni mdau wetu, kwa sababu analipwa mapato na wale watu. Kienda TR ni mdau wetu, STAMICO mdau wetu, GST ni mdau wetu, TPDC mdau wetu, PURA ni mdau wetu, kwa sababu na hawa wanajihusisha na masuala ya mafuta na gesi, wanapata transaction za fedha kutoka kwa wadau wote wa madini ambao kwenye tasnia hii. Lakini tukikuta yule mtu kama transaction yake ina utata kidogo, kwamba anasema amelipa bilioni 2, lakini ukienda kuna tofauti ya bilioni 2 ile ile, nampelekea CAG akachunguze ile eneo kuna nini, ili atusaidie sasa. Kwa sisi kazi yetu ni kufanya ulinganishi tu na kuwapa wananchi kilichotumika au mapato yaliyopatikana kutoka kwa wale wadau wa tasnia hiyo. Kila mwaka unavyoenda kuna mabadiliko yanatokea. Kwa mfano mwaka huu makampuni ambayo yalitakiwa kufanywa tathmini kwenye ile scoping report yalikuwa yako 56, lakini ambayo amekamilisha ule utaratibu wote akafanywa ulinganishi ule yalipatikana 45. Haya makampuni yote yamekidhi vigezo na yote yapo kwenye kiwango ambacho kimewekwa standard zile za ETI, yani ile standard za kimataifa ambazo zimewekwa. Akifikia hapa kweli yupo kwenye anafuata taratibu. Lakini yale ambayo hayatimizi vigezo Kwa utaratibu wanatakiwa waandikiwe barua kwamba bwana, kwa nini hujatekeleza matakwa yako? Kwa sababu ni matakwa ya kisheria. Mwaka 2015 serikali iliunda sheria. Kwa sababu mwanzo kwa tunafanya kazi lakini tunatumia sheria ya madini, ikaonekana hatuna meno. Kwa hiyo tukawekewa meno kidogo pale kwamba ukishindwa kutoa zile taarifa basi uchukuliwe hatua. Na kwa mtu binafsi, kwa kampuni nafikiri ni karibia milioni 150 nafikiri fine. Kwa hiyo maana yake inamfanya ile kampuni itoe zile taarifa, kwa sababu zile taarifa ni za wananchi, sio za kwake. TEITI imeanza 2008, lakini kabla ya kuanza ina maana kulikuwa hamna mtu anayefanya ulinganishi wa yale mapato. Kulikuwa unasikia kelele za wananchi, hatupewi taarifa, mambo yanaendelea hivi, lakini naona umeziona mwenyewe zimepungua. Uzisikii zile kelele tena kwa sababu taarifa zinatoka. Awali wananchi walikuwa hawajui, elimu haitolewi. Kwa hiyo tumeenda kule chini tukatoa elimu. Vile vile taarifa zinawafikia zipo, ukizunguka kwenye mabano utazikuta, ukienda kwenye website utazikuta. Lakini zinasaidia nini? Kuna mwananchi anasema ajira hakuna kwetu. Ukienda kwenye taarifa yetu, ajira nyingi zimetoka eneo lao. Ukienda kwa mfano North Mara pale, wanachukua watu wengi wanaozunguka lile eneo, si ndio? Lakini wenyewe kama wenyewe hawajui kwa sababu huna taarifa. Lakini sisi TEITI tukitoa, anakuwa tayari mwananchi amejua, kumbe mtoto wa fulani naye yuko mle ndani, umeona eh? Kwa hiyo kumbe watu kati ya watu 150 wametoka kwenye eneo lile. Kwa sababu watu wanashindwa kuweka vizuri. Kwenye low content haizungumzii kwamba ni eneo lile lilotoka kabisa. Low content au swala la CSR ni kwamba wamesema maeneo yanayozunguka mgodi. Kwa hiyo ni kukubaliana tu kwamba kama ni eneo linalozunguka wapate asilimia ngapi na wengine asilimia ngapi. Sasa watu wanakuta hawana uelewa, wanakwenda pale anasema sisi kwa sababu mgodi uko hapa basi tu sisi ndio tuhudumiwe peke yetu. Hapana. Kwa hiyo kutumia hii taasisi ya TEITI ya uwazi na uwajibikaji kwamba tunawapa watu wajue uwazi ukoje, akitaka taarifa aje huko. Lakini imesaidia kuongeza vile mapato kwa sababu sisi tunatoa taarifa, wewe ulikuwa usijui. Ulikuwa unasema unapata labda kwa mfano GDP, ulikuwa unafikiri unasikia asilimia 5, tumeenda 7 point ngapi, sasa hivi tuko 9 point ngapi? Point 6. Kwa upande tu wa sekta ya madini, mchango wetu. Kwa kama mchango wetu uko kwenye 9 point ngapi, wewe ungejuaje kama TEITI usikutoa taarifa? Kwa tume ya madini au wizara itatoa, lakini kuna taasisi imeiweka ichambue. Kama kuna sehemu kuna gap iseme pale pana gap. Kama kuna sehemu kuna mradi utakiwa uweke kwa ajili ya kusaidia wachimbaji wadogo utawekwa mradi. Kwa mfano sasa hivi tumeenda mbali zaidi. Sasa hivi tulikuwa tunatoa taarifa za makampuni makubwa. Wachimbaji wadogo tulikuwa tunazichukua tu, tunazianalyze. Tulikuwa hatuwafanyii ulinganishi. Sasa tumeanzisha na mradi kabisa. Tuanze kulinganisha na kuwahusisha wachimbaji wadogo. Nafikiri mmeona rais wa wachimbaji wadogo alipita hapa. Umejaribu kumkumbusha, sasa tunaanza kupita kwa mwaka wa fedha unaokuja, tuanze kupita kutoa elimu sasa. Taarifa zao tunazo wanatoa. Ila tulikuwa tuzifanyie ulinganishi kwa sababu tulikuwa tuna changamoto ya utunzaji wa kumbukumbu kwa wale wachimbaji wadogo. Kwa hiyo cha kwanza tunaenda kutoa elimu kule, watunze kumbukumbu vizuri ili waingie kwenye hii utaratibu huu wa kufanyiwa ulinganishi na wenyewe mchango wao uonekane zaidi, kwa sababu inawezekana taarifa zipo, shughuli wanazifanya, lakini kwa sababu hazifanyiwi kazi au hazitolewi taarifa, watu wanakuwa hawajui. Kwa hiyo kimsingi TEITI imesaidia watu kupata uelewa zaidi wa nini kinafanyika kwenye sekta ya madini, mafuta na gesi asilia.
Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Samuel Swai. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya Daily News na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Hii ni Sabasaba, maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara ambayo yanaendelea hapa katika barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam.